Niwaambie ninavyomuelewa Gavana Sharif Abdulswamad Nassir. Atashindwa kutupa fea? Anaweza, hawezi? Yuko loaded, hayuko loaded? Anapenda kina mama, hapendi kina mama? Kwanza sisi tuko na gavana ambaye wanaitwa Abdulswamad ni mtoto wa mama. Baada ya Waziri Sharif Nassir alipofariki dunia, Abdulswamad alibaki katika mikono ya Mama Nasim. Na sasa pia tukicelebrate leo, we are also celebrating mama ambaye ametuzalia gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir. Na pia nataka sote tuwa celebrate mama zetu, our mothers ambao walibeba mimba miezi 9 wakatuzaa sisi. Wapi nduru ya kina mama zetu jamani? Naona leo International Women's Day, the theme is give for gain. Yaani utoe na ufaidike. Je, tunajiuliza sisi kina mama, tutoe nini ndio tufaidike? Tutoe nini? Tutoe elimu. Tuwaelimishe vijana wetu wa kike na wa kiume ili wapate knowledge, wapate power of knowledge, waweze kujisimamia kimaisha. Tutoe nini? Tu empower kina mama economically. Saizi Wepukulu amesema sheria ya revolving fund is already passed pale katika bunge la Mombasa County. Na niseme hongera kwa gavana, kwa speaker and the MCAs kuweza kupitisha hiyo sheria. Hizo pesa twazitaka tena, twazitaka ino wiki ino. Sijui mvipi Abdulswamad, wiki ino zitaanza kutoka Wepukulu ama zitaanza kutoka lini Wepukulu? Hebu tupe hiyo time frame kisha utaniambia mimi what is the time frame we need to get that money to get empowerment as super women of Mombasa County. Tujipigie makofi jamani. Tujipigie makofi jamani. Na tuseme we are a super women. We are a super women.
Alaikum warahmatullahi.
Super women. Super women. Super women. Tunaweza, wamama tunaweza, wamama tunaweza. Haya, asanteni kina mama. Mimi nikikaa hapa nikiangalia hapa kwa high table, I am a happy woman. Our struggle from being just women in the kitchen, that is how they used to call us. Kina mama kwao jikoni ndio walikuwa tukiambiwa. Aukiza mtoto wa kike siku yotolewa 40, yuwatengezewa kizigo cha kuni, yuwatengezewa kata yake, na kama kitungi cha kubeba maji yuwatolewa na hizo nje. Kijana kwaletwa ule nini mkuki, kwaletwa mishale, yani zile ala za kutafuta. Wanafanya hivi, yani kusema kina mama sisi kwetu ni jikoni. Lakini tunasema kina mama tumechanuka ama hatujachanuka? Leo I can count women chiefs in the entire Mombasa County. Wengine hawajakuja, lakini machifu hapa wako hapa, simameni, wakiongozwa na senior chief Fatuma. Zamani zile uniform tulikuwa twaziona kwa Viusasa, zavaliwa na wanaume, masuruale peke yake, lakini leo kina mama tuko ndani ndani ndani. Zamani madio ambao sasa ni ACC, tulikuwa hatuna madio wanawake. There she is. Na alikuwa mwingine ambaye ameenda transfer kwingine. There are several in this country in big numbers.
Tunawaona pale. Zamani maprincipal wa mashule ilikuwa ni wanaume, leo madam wa Mwahima Secondary School and she's the chairperson kuwakilisha walimu wote katika sub-county ya Likoni. Isn't that an achievement for women? And it is because we give for gain. Wali give kwa education na tumegain kina mama. My chief officers kutoka Mombasa County, wanawake wako hapa, Randu yuko hapa, machief officer kina mama. Wengine najua hawajafika, but we have several katika County Government of Mombasa. That is an achievement. Struggle from patriarchal society, a society with bad culture, a society forbidding women to go in decision making processes. Tulikuwa tuambiwa huwezi kusimama. Mimi niliposimama Likoni naambiwa nkituko, unaacha kiti chako cha kina mama waja kiti cha waume. Aliyesema kiti cha Likoni cha waume nani? Aliyesema cha waume nani? Nacho hichi nkitoka 2027 2032, ha mwingine mwanamke naye tukua kijiti. Tukua kijiti. Kabisa lazima kutesa kwa zamu. Kutesa kwa zamu. Sasa ni zamu yetu kina mama, tutambe tambe katika uongozi, tutambe tambe katika kuweka maamuzi. Tuko na mawaziri. Zamani tulikuwa tunasikia mawaziri ni wanaume. Dada yetu Kibibi yuko hapa, dada yetu Emily yuko hapa, ambao ni waziri katika County Government of Mombasa, na tunawatambua hawa MCAs. Mimi I have an history for the MCAs of Mombasa County. Dadangu huyu Fatuma Kushe huyu is a role model ambaye alitoka chini mashinani na tukammentor, tukagive, tukiwa na Ali Hassan Joho, tukiwa na viongozi wengine kina Abdulswamad Sharif Nassir. Today anapiga kipindi cha ngapi? Si umefanya cha tatu? Umepiga 3 terms katika MCA, na mtu lazima akue. Si mtu lazima akue? Ataendelea kugrow na kugrow na kugrow in other steps, tunamwombea. Nikimwangalia Nusura Mwinyi hapa, kama alivyowaambia alikuwa mwenyewe wauza chapati, twasema majungu, yuauza majungu, lakini leo is a member of County Assembly of Mombasa. Mama Mwaka alikuwa ni mwalimu wa ECD, waniambia mwenyewe mimi nasema mabata madogo madogo, nafundisha watoto mabata madogo madogo. Leo she's doing her second term in the county of Mombasa. Tukimwangalia Shuhudia Brigedia ambaye alikuwa huyo pia ni mtu wa mkono wa Mama Mishi Mboko. Kwa hivyo wale ambao wanasema oh, Mishi Mboko hapendi kina mama, wewe mifano yako ni ipi uliyofanya kina mama? Mentorship yako uliyoifanya kina mama ni ipi? Uliowashika mikono ukawaleta juu kina nani? Tuko na Mama Amina hapa amefungua center ya mental illnesses, watoto wetu ambao wako na depression, wako na anxiety, akili zimebadilika, anatusaidia pale Miritini. Thank you. We are also celebrating you siku ya kina mama. Dada Janet alikuwa hapa lakini ameondoka. Lakini oh, Janet pia mkongwe wa siasa. Huyu pia ni mwalimu wangu, alinifundisha siasa na najivunia leo akiwa hapa. Kuna wale chipukizi, wale aspirants wote kina mama wasimame waonekane, wale ambao they are aspiring for different positions. Tuko na Mwanasha, tuko na mama mashallah Mwaka pale pia anasimama. Tuko na vijana chipukizi pia. Mimi wanaringa siku mentor wa mama peke yake. Manuari alikuwa mfanyikazi wangu wa ofisi yangu. Leo nani? Letarazi yule na mwenyewe na mkono wangu mwanangu Letarazi paka county kama mfanyikazi wa county. Leo yuko wapi? County Government of Mombasa. Haya, Mwamwiri. Mwamwiri ambaye nimemmentor kutoka akisoma shule, tangu akiwa shule. For those who don't understand my relationship with Mwamwiri, Mwamwiri tangu yosoma, mimi nimelipa school fees za Mwamwiri tangu Mwamwiri yuko secondary school, na nikammentor akawa ofisini kwangu. Today is the majority leader of Mombasa County. Is going to remain the majority leader of Mombasa County until 2027. Huko mbele ndo tutajipanga tena, lakini kwa sasa yeye ndio majority leader wa Mombasa County. Tuko na chief wetu Noah Akala ambaye yeye ndio kama engine ya pale Mombasa County, namtambua sana. Na sisi wanawake wa Kiislamu wa Pwani tulivyo na ungangari. Tulikuja tukamwambia Noah, wewe wala vyakula vya Kiswahili, wewe uko huku na mambo mengine sitaki kuyasema maanake ni Ramadhani. Mara namuona na kanzu, mara namuona na walai, nasema ndo anaisha nasa. Wapi nduru ya Noah Kala wewe? The bodyguards kina Adupie, chairman wetu wa UDA, na kutambua Goshi na kutambua kwa mambo ya michezo, na sasa uko county. Kina mama, we are counting our gains. Tulitoka wapi, tunaenda wapi? Mahali mama MC anasimama, usimpige vita. Anasimama, mpatie support ili sisi tuwe na numbers. It's about decision making, kuweka maamuzi, na maamuzi mengi ni ya kina mama. Hapa tuko na widows wengi sana, kina mama ambao wazee wetu walifariki hawako. Tuko na ma single mothers. Kama alivyosema mmoja hapa, mzungumzaji anasema ya kwamba kuna nafasi, lakini Manuari namshukuru, amfanya tatu kwa ile sura anaifuata. Wahidi watunanu watulata waruba, bado moja kwa huyu Manuari. Shukrani, let us celebrate Manuari. Na huyo majority leader pia nasikia yuko namba 2, lakini ati yasema oh, sitaki publicly, nataka kichini. Hakuna cha kichini chini, tushajua uko namba 2, bado mbili, bado mbili. Kurichwa pia nasikia habari zako nazo Kurichwa. Chief Kurichwa, Chief Mwalizuma habari zako pia nazo Chief Mwalizuma. Kila mtu hapa habari yake nayo. Sawa sawa. Abdulswamad, mimi Abdulswamad sitaki kusema hapa, nitamwambia pale kwa kichini chini. Maana yake ningesema hapa itakuwa ninapasua mbarika. Na sitaki kuipasua ile mbarika. Lakini aliniambia nyumba, akapewa nyumba pale ilikuwa ya Waziri Joho akachukua. Akaniambia hanitafutia, nishamtafutia. Kwa maneno ya mbele, Fatuma usiniulize. Usiniulize kwa yale ya mbele. Maana nyumba iko na huwa naona kwa wakamoto, naona moshi, naona nasikia udi udi wanukia nukia, basi sijui kwa uko mbele. Hapo nitamalizia kwa hapo. Ama sivyo jamani, Waziri Wepukulu na waziri wenzako tunawashukuru sana kwa ino kazi ya kina mamba. It is our day. Watu wanasema, oh, mbona haikuwekwa nje? Kwa sababu kwanza ni Ramadhani, na pili kuna jua kali. Watu waende wakasimame kwa jua kali na Ramadhani ino. Wengine si watapata pressure jamani. Na pia mwenyewe akatuambia nitaka kina mama wangu mbape kitu kidogo wajidaidai. Haya, kuwandani ilikuwa tutaganyiwa vipi? Uwandani ilikuwa itawezekana? Maanake wangekuja waliokuwamo na wasiokuwemo, ama sivyo? Na sisi walengwa ni kina mama. Miss Mombasa na kuona our beautiful girl, I can see you there. Esther Engolo, I'm proud of you. MCA wetu mwanangu, namshukuru sana hapa. Huyu kijana huyu tumetoka naye mbali sana. Mimi pia nimemmenta huyu kijana. Oli yuko Mvita. Ah, jamani. Haya, waulizwa washaoa wanawake wa Likoni, nyinyi mna tabu. Haya, simile basi ni Ramadhani. Ramadhani, mimi nitakupigia, utapigiwa hiyo. Ramadhani ikisha tutakupigia, usiwe na wasiwasi. Tutakupigia. Kwa hivyo nataka kusema internationally kuna sheria nyingi tumeweka za kina mama. Sexual Offense Bill. Mimi pia nimepeleka bungeni amendment on Sexual Offense Bill, kuongeza vipengele vingine ili wale ambao wananajisi watoto wetu, wana sodomize watoto wetu, wana defile watoto wetu, wataweza kupatikana na ushahidi kwa haraka, na kile kifungo kitaongezwa na yale mashimo yote tumeyaziba, ili kusudi kina mama tuondoe mambo ya GBV. Na mama, kama unaona kitendo hicho usione aibu, tuambie tutoke. Kina mama wa Sauti, mama wa Sauti alichelewa kidogo, lakini namtambua pale alipo, Mama Amina na wale viongozi wa Sauti. Mama Amina hoye! Amefanya, njoo hapa mbele, amefanya kazi nyingi sana ya kina mama.
Ile barabara na Brazil sawa.
Haya, amefanya kabisa mambo mengi sana Mama Amina kusaidia kina mama, mara tumpigwa makofi, mara tuntolewa ndani ya nyumba, mara. Lakini mimi namwambia kina mama siku hizi hakuna cha kuondoka. Akikwambia toka, mwambia toka wewe kwanza. Toka wewe kwanza. Oh, sijui nitakuandikia talaka. Hakuna cha kuandikia na talaka hapa.
Uliponioa utaniregesha huo bikira wangu, utaniregesha usichana wangu, utaniregesha pale nilipokuwa. Hakuna cha kutoka. Ngangari ngangari kinoma. Kama ni noma noma, kama ni fire fire. Ukishaingia utaingia na ukae pale pale ule watoto wako. Ya akitaka hakama na mwingine mjenge kando, hamweke na mambo yako, lakini usiniletee mbengele mbengele na ukaniletea mushene. Ama sivyo kina mama? That is the way out. Hatutaki kuona wazazi wamebaki na mama peke yake. Kina baba hatuwaoni. Cases nyingi unapata ni mama anahangaika na watoto. Mheshimiwa Abdulswamad, hiyo pesa revolving tuwapatie sana kina mama, tuwapatie walemavu. Na nimtambue Emily. Emily alikuwa hapa. Walemavu hatujawatambua. Esther yuko hapa, lakini kulikuwa na Emily, sijui yuko upande gani. Emily alikuwa pia asalimie on behalf of the person with disability. Wasichana wetu, walemavu wetu, sijui yuko wapi, lakini nafikiri kuna dadangu mwingine huyu hapa, njoo hapa mbele. Manake wajua lazima hawa ni wenzetu, hatuwezi kuwasahau. We cannot forget them. We cannot forget them. Hapa tuko na wale wanatumia sign language ambao tunaita mabubu, ambao hawawezi kusema, na wengine hawasikii, wengine hawaoni, wengine unaona ni physically viungo vingi hakuna. Wacha nimpe hii asalimie. Wacha nimpe dadangu ajitambulishe na asalimie kidogo tu, only nusu minute.
Akina mama oye! Akina mama oye tena. Happy International Women's Day. Kwa hakika nimefurahi, hata sisi pia tumejumulishwa kama walemavu, tumefika hapa, tuko kwa wingi. Na nashukuru sana katika Likoni tunaona mambo yetu ya walemavu yako vizuri. Kwa majina naitwa Husna Binayo and I'm happy to be here. Thank you so much, Mama Mishi na Mheshimiwa Abdulswamad. Tunaomba pia sisi utuone kando. Thank you so much.
Sawa sawa, Mheshimiwa Abdulswamad, ukipanga mambo yako yoyote hata ya sikukuu, lakini mimi na Abdulswamad ndio tumeshikilia gurudumu ya Person with Disability kwa miaka mingi sana. Tumetembea na Abdulswamad miaka mingi. Hata Mama Esther najua yuko hapa na kutambua, ambaye anawakilisha wale watoto wa spina bifida and hydrocephalus ambao tuliijenga under the funding of Abdulswamad Sharif Nassir, Mama Mishi Mboko, Ali Hassan Joho, na wakati ule pia Mheshimiwa Aisha Jumwa Katana alitoa mkono wake, na sasa tuko na big center hapo ya watoto, tunaendelea kuijenga na Abdulswamad polepole na watoto wakiwa pale. Jamani, chanda sema kivishwe pete. Sasa hivi Abdulswamad anataka kutujengea Mwahima Stadium iwe kiwanja cha kimataifa. Abdulswamad ameleta wafadhili, wamevunja manyata, tunajengewa hospitali ya kina mama, maternity hospital. Mimi nakwambia siku hizi mipango mingi, hiyo maternity ikiwa pia nitaka kuzaa cha mwisho mwisho cha kiume, nkite Abdulswamad. Nkite Abdulswamad ambaye Abdulswamad apate somo. Abdulswamad apate somo yake. Fatuma Manuari naye waniambia mimi pia nataka mfanye bidii nimzae Mishi Mboko. Kazi kwako, maanake maternity itakuwa pale ya kimataifa. ECD umejenga kila pahali ni Mombasa County. Juzi umetuletea program ya chakula kimepelekwa mashule yote ili watoto wasifukuzwe. Madam wa Mwaima principal uko hapa, chakula sasa kiko, wazazi wasihangaike, watoto wasifukuzwe, watoto wasome. Na sisi tunawasaidia kuwapatia bursaries ili watoto waweze kusoma. Nataka nishukuru pia kitengo cha polisi. Dada Shakombo yuko hapa, dadangu wa region yuko hapa. Wote hao wanatusimamia sisi kina mama, mambo ya GBV na mambo ya harassment. Tunawashukuru sana for providing security to us. Na tuna salute. Zamani hii cheo Shakombo ako nayo ulikuwa huwezi pata mama. Hii cheo madam ako nayo huwezi, Madam Agnes huwezi kupata mama ako kwa hiyo cheo jamani. Kweli ama si kweli? Sasa nataka kuzungumzia national politics kidogo. Nilisikia vidudu watu wengine wasiojielewa, hata wakiitwa kwenye majukwaa kujieleza hawajielewi, wakiitwa kwenye maplatform kujieleza hawajielewi. Oh, Ali Hassan Joho hawezi kuwa kingpin. Watekesha alikuwa mumeo.
Likuwa mume amwambia hatokuwa kingpin, wewe wamdikteti. Ali Hassan Joho ndio kingpin wa Coast Region, na Ali Hassan Joho ndio tunamsukuma for Deputy President of the Republic of Kenya. Wapi nduru ya Ali Hassan Joho? Na tunawakemea wale viongozi ambao they want to bring division. Kama Kwale na Mombasa sote ni watu wa moja. We are all Kenyans, we are all people coming from Coast Region. Hatutaweka mipaka atimisha sifike Kwale, nsifike Kwale, uliumba wewe Kwale ukaiangusha ukasema Kwale naiangusha. Lukwa maembe uyatunda untukwa ligovya ukatunda ukaeka chini ukasema Kwale yako. Mombasa tutaingia, Kwale tutaingia. Ali Hassan Joho atatamba Kenya nzima, atatamba Kwale, atatamba Kilifi, atatamba Tana River, atatamba Lamu, atatamba Taita Taveta, atatamba in the remaining all the 47 counties in the Republic of Kenya. Na anauzika, ako na muscles, ako na resources, ako na mobilization, na yuwapendwa Ali Hassan Joho. Wengine wampenda tu kwa ule uhandsome, wengine kwa uhandsome peke yake wasema wewe kwa ule uhandsome kura naitumbukiza. Kweli ama si kweli jamani? Na sisi wa pwani tusiwe watu wa kukanyagana. Ukiona mwenzako yuko mbele, muombe Mwenyezi Mungu aweze kusonga ili atuletee vile vilioko mbele, atuletee hapa chini. Lakini mambo ya viongozi wengine, oh, Ali Hassan Joho hawezi kuwa deputy president. Deputy president ilikuwa atang'oa reli aibandike kichwani. Kazi yake ilikuwa kung'oa reli kuibandika kichwani. He has been a member of parliament. He became an assistant minister. He became the governor of Mombasa. Now he's the minister for mining and fishery, courtesy of Daktari William Samoei Ruto and the late Baba Raila Amolo Odinga, my hero. Ama sio jamani? Na ndio sababu tunasema kwenda kwa hisani, kurudi hisani. Yule Ruto sisi twamsifu, twamuenzi kwa sababu ametuonesha mapenzi. Ametupa Ali Hassan Joho, kina Fikirini, kina Shaukati, kina Dagar, kina Abubakar, kina Kingi, ametupatia na kina Mvurya. Si ametupa jamaa, si ametunyegeza? Kweli ama si kweli? Haya, kwa hivyo mimi nataka nimalizie hapo, niseme kila mtu na mtu wao. Ali Hassan Joho ni mtu wetu na sisi tusimame na yeye. Kweli ama si kweli? Tulisimama na Raila Amolo Odinga baba kidete. Na sisi sasa tunasema watu wa Nyanza ni ndugu zetu, watu wa Western ni ndugu zetu, Nairobi, North Eastern, kule sehemu za Eastern na sehemu zote tulisimama na wao miaka nenda miaka rudi. Ali Hassan Joho tusimame naye, na yoyote ambaye atajaribu kumpiga ile kabla mkuki hujafika kwake, utafika kwa Abdulswamad Sharif Nasiri, kisha jiwe litafika kwa Mishi Juma Mboko na wale viongozi wengine wa Mombasa County ambao hawako hapa na Kwale na Coast nzima. Lazima tujivunie chetu. Mwana mwanangba mwana na enye enye nsisi. Kina mama semenyi enye nsisi, enye nsisi. Tulishika mimba tukasikitira, tukaambiwa na daktari push push push, and the baby was a baby boy. Ali Hassan Joho. Ulipomaliza hujatamaki, ukimaliza 40 tu tena Mungu kwa uhodari wake kama wazaa, sizai tena, sitaki tena kuzaa, ule utungu uliosikia mimi na hapa na layamini, nashika msahafu, nashika Biblia. Lakini ukimaliza 40, haya mume akigota mlango ngongo, kabla hajagota wewe ushafungua kitambo. Kweli si kweli? Haya, mara ya pili, haya push push. The baby was also a baby boy, Abdulswamad Sharif Nasir. Jamani, mume wangu nitaka mwanamke mimi, sasa lazima nzae mke. Kwani formula ni ipi? Formula iko Mirimo. Haya, formula akaipata Fatuma Manuari, kuipata push push, the baby was a baby girl, Mama Mishi Juma Mboko, Member of Parliament, Likoni constituency. Kweli ama si kweli? Sasa nataka tujitayarishe, tupashe. Nafikiri Esther umetambua uwepo wa all the organization jamani. Esther, nafikiri umesema organization zote umezitaja, I don't need to repeat.
But I appreciate vile mumekuja na appreciate wamama nyote, wamama kutoka kaunti nzima ya Mombasa. Haya ni mapenzi ya Abdulswamad na Mama Mishi Mboko na ma MCAs na mawaziri wale wamesimama tangu kitambo, lakini nawaambia musichoke, mgala karemwa achiremwa nao cha ama sio jamani? Na tushasikia sikia maneno takuna kululuranzo ukaambirwa fea zivavo, fea zitapatikana, kweli si kweli? Sasa si tumalize tu, Abdulswamad akimaliza majambo anaambia mimi ashayafanza fanza majambo, ashayatengeza majambo. Kila mama akitoka hapa hakuna cha zaza, hakuna cha mushene, hakuna mbambamba. Wapi Mbweksi, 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 Abdulswamad Mbweksi, Mbweksi Abdulswamad, Mbweksi Abdulswamad, Mbweksi Abdulswamad, Mbweksi Abdulswamad. Sasa tumkaribishe gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ambaye atakuwa gavana tena 2027. Karibu my governor, we love you, tunakuenzi, tunakupenda.